Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega mwana wa Mungu, popote pale ambapo unaitazama Haleluya TV na kupitia simu yako ya mkononi, lakini pia kupitia screen yako kwa maana ya runinga, basi unatupata moja kwa moja popote pale ulipo ulimwenguni. Sisi tunazungumza na wewe kutokea hapa Dar es Salaam na tuko katika baadhi ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam. Kuanzia jana na leo tumekupitisha katika maeneo maarufu sana, na muda huu tuko katika eneo linaitwa Goba Center.
Goba Center, Goba Center.
Goba Center ni moja kati ya maeneo ambayo ni maarufu, ni maeneo ambayo yako busy sana. Wafanyabiashara ni wengi, waendesha bodaboda, daladala za kila namna zote hizo.
Ni wengi sana na pamechangamka sana
Lakini yote haya ni katika kuendelea kukualika wewe mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia Haleluya TV juu ya mkesha ambao utafanyika siku ya kesho katika kanisa la Omega.
katika kanisa la Omega Mbezi Beach Africana.
Hebu tueleze vizuri jinsi ambavyo kesho nini kinakwenda ku happen.
Kesho kwa kweli ni mkesha mkubwa ambayo mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga ameuandaa kwa ajili ya Watanzania wote, watu wote, ulimwengu wote. Si Watanzania tu, bali na watu wengine wote ambao wanaendelea kutufuatilia Haleluya TV YouTube channel, walioko nchi mbalimbali, wote ni mkesha kwa ajili yao. Ni mkesha wa kuaga mwaka 2021 kwenda mwaka 2022.
Sawa.
Kuna matendo makubwa ya Mungu ambayo yatafanyika pale katika kanisa la Omega, miujiza, wagonjwa kupona, watu waliofungwa kwenye fungo mbalimbali wote watafunguliwa. Hiyo ni siku ya kesho.
Sawa.
Kwa
Kesho hiyo ni siku ya mkesha. Na wewe ambao unatutazama, naendelea kukukumbusha namna nzuri, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya.
Haleluya.
Unachofanya ni rahisi sana, bonyeza tu kengele hiyo hapo kwenye simu yako, ile notification ya kengele ukiingia kwenye YouTube pale, ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanapata taarifa punde tu zinapokuwa hewani, vipindi mbalimbali, ibada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kupitia Haleluya TV kanisani kwa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, kanisa la Omega pale Mbezi Beach, Africana, eneo la Kilongawima. Basi ukifanya hivyo unakuwa wewe ni mwanafamilia halisi wa Omega na unakuwa unapata taarifa zote, vipindi na ibada zote kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Haleluya, ambayo nabii huwa anaita na yenyewe pia ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu ikiwemo na Haleluya TV, na yenyewe pia ni mtumishi wa Mungu.
Na Haleluya TV pia ni kwa sababu inapeleka habari sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kwa watu mbalimbali.
Ndio.
Haichagui jinsia. Wewe tu ukibonyeza pale na kufungua Haleluya TV utaona vile Mungu anavyoendelea kumtumia baba yetu.
Nataka tutembee upande huu kidogo ili utupe maelekezo. Mtu anayetoka maeneo haya ya Goba ili aweze kufika kanisani, anapanda magari ya kutokea wapi na kwenda wapi?
Hapa si Goba tu, hata wale wanaotoka Mbezi, Mbezi Mwisho, Kibaha, Chalinze, wote hii ni njia rahisi ya pia kufika kanisani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwenye kituo cha Mbezi Mwisho hata wanaotoka mikoani, kutoka Morogoro, Dodoma, kituo cha kikubwa cha mabasi kipo Mbezi Mwisho.
Okay.
Kwa hiyo hii njia ni njia rahisi sana ya kufika katika kanisa la Omega.
Okay.
Ukitokea Mbezi Mwisho, labda umetoka mkoani umeshuka pale kituo kikubwa cha mabasi, kuna kituo kidogo cha mabasi ya kawaida sasa cha Mbezi Mwisho.
Ndio.
Ukipanda pale kuna mabasi yanayoelekea Kawe, kuna mabasi yanayoelekea Makumbusho, kuna mabasi pia yanayoelekea Mawasiliano. Lakini yote yanapita njia hii.
Okay.
Unapanda mabasi utashuka kituo kinaitwa Shule. Pale kwenye kituo kinaitwa Shule ndipo utapanda basi lingine sasa linaloenda Tegeta, Boko, Bunju, Bagamoyo, ambao utashuka kituo kinaitwa Africana.
Okay. Sawa. Hayo ndio maelekezo mazuri ambayo mwenzangu Abigail anakupa. Abi, ngoja tuongee na huyu jamaa hapa tujue mwaka mpya amejiandaje. Bwana ndugu yetu, habari?
Salama.
Hebu tuambie majina yako.
Naitwa Kalimu.
Mwaka 2021 kama kijana ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ni mwaka wa kawaida tu.
Hebu tuambie namna ambavyo ukawaida huo unaozungumza, kitu gani ambacho ulikuwa umepanga na kikafanikiwa au hakijafanikiwa?
Mambo mengi yamepanga, lakini baadhi mengine yamefanikiwa, mengine hayajafanikiwa. Ndio maana nasema huu mwaka ni ulikuwa wa kawaida.
Sawa. Hebu tueleze mwaka 2022 namna ambavyo mwaka huo tunauelekea. Wewe umejipangaje sasa kupokea mwaka 2022 na kuweka mambo yako yakae sawa, yale ambayo yote yalifeli mwaka huo wa 2021?
Kiufupi mimi nashukuru Mungu, siku hiyo ikifika nitakuwa nimeupokea salama, endapo nitakuwa salama.
Na pia vile vile nitajitahidi kwa hali na mali kwa yale ambayo mwaka 2021 yameshindikanika, ili mwaka 2022 ili niweze kufanikiwa.
Okay, sawa. Bana, sisi tushukuru sana.
Pia na mimi nashukuru.
Haya, asante sana. Tumezungumza na ndugu yetu huyo ambaye yeye ni dereva wa bodaboda. Anatueleza namna gani ambavyo yeye mwaka wake umekuwa na ni mwaka wa tofauti. Vijana wamekuwa na mambo mengi sana kwenye safari hii ya maisha kwa mwaka mzima. Bwana, habari?
Poa, mambo.
Bwana, hebu tuambie majina yako.
Anaitwa Miss B aka majina 50.
Majina 50, mwaka 2021 kwako kama kijana ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
2021. Mwaka wa kawaida miaka yote toka Mwenyezi Mungu miaka kaiumba. Iko sawa tu.
Kwenye maisha yako mwenyewe mwaka 2022 umejipanga kuupokeaje?
Ipo sawa tu. Kupokea, kufanya ibada, kumrejea Mwenyezi Mungu na kufanya ibada, na kutafuta hela kwa bidii.
Sawa sawa. Una salamu unaweza kuwapa ndugu zako, jamaa na marafiki?
Naweza nikawapa.
Haya, wape tafadhali. Na wapi wako?
Salamu ya kwanza nampa shangazi yangu ipo Gongo la Mboto, anaitwa Asha Yange. Wangapi?
Hata watano. Nakupa ofa.
Ya pili nampa Sam Macheni, mfanyakazi mwenzangu hapa. Watatu kaka zangu, wadogo zangu wote, ndugu na majamaa na majirani.
Okay. Sawa bwana, sisi tunakutakia kazi njema.
Amina, amina.
Haya, asante sana. Bado tuko hapa Goba Center na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, na nimekwambia Goba Center ni moja kati ya maeneo ambayo yako bize sana. Watu ni wengi sana Abi, na magari ni mengi pia.
Watu ni wengi, biashara ni nyingi, magari ni mengi. Sana.
Usipokuwa makini linaweza likatokea la kutokea.
Unaweza ukagongwa.
Lakini yote katika yote, sisi tunaendelea kukuhabarisha wewe mtazamaji ambao unatutazama kupitia Haleluya TV ya kwamba tunazungumza na wewe kutokea maeneo ya Goba Center.
Goba Center.
Lakini kubwa linalotufanya sisi tuzungumze na wewe kutokea maeneo haya, tumekufuata wewe mkazi wa Goba na maeneo yote ya Goba kwamba kesho kuna jambo. Uelekeo ni mmoja tu.
Moja na siku ni moja.
Wanaelekea wapi?
Siku ya kesho wanaendelea Mbezi Beach Africana kwenye kanisa la Omega. Maeneo ya Kilongawima karibu na apartments za Sea Breeze, Jangwani Sea Breeze Apartments.
Okay. Utakuwa na nini hapo? Mtu anajiuliza, dada ananiambia anaelekea huko kunani?
Kutakuwa na mkesha mkubwa sana wa kuaga mwaka 2021 kupokea mwaka 2022. Mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakuwepo pale kukuhudumia, kufungua, kupata uponyaji, atakuwepo pale.
Okay. Sawa. Basi uelekeo ni moja kama ambavyo mwenzangu Abigail amekujuza ya kwamba hauendi sehemu nyingine yoyote. Wewe pamoja na familia yako basi mnanyanyua miguu yenu, mnapanda vyombo vya usafiri mnavyovijua, kama ni daladala, inawezekana uko hapa Goba, basi uelekeo ni kwenda kanisani. Na kutokea Goba, Abigail anakurudia tena maelekezo namna gani ambavyo unaweza kufika kanisani.
Kutokea Goba unaweza kupanda mabasi yote yanaenda Makumbusho, mabasi yanaenda Kawe, mabasi yanaenda Mawasiliano au Bagamoyo, lakini utashuka kituo kinaitwa Shule. Pale kwenye kituo cha shule utavuka barabara mkono wako wa kushoto, utapanda mabasi yanayoenda sasa Tegeta, Boko, Bunju. Pale utashuka kituo kinaitwa Africana na utachukua bodaboda ama bajaji, utaambiwa kupeleka katika kanisa la Omega.
Okay.
Utakuwa umeshafika katika kanisa la Omega.
Sawa. Na wewe ambaye unanitazama moja kwa moja kupitia Haleluya TV, unachotakiwa kufanya ndio hicho tu. Hakikisha panda basi kama unaishi maeneo ya Goba haya au kwa maeneo ya Goba Center hapa, unachukua basi unashuka hicho kituo kinachoitwa shule, na ukifika pale shule unapanda mabasi tena ya kuelekea Tegeta au Boko au Bunju, afu unashuka kituo kinaitwa Africana. Ukifika pale mkono wako wa kulia tu inakuwa basi unapanda unateremka na hiyo barabara, unaweza kupanda bodaboda au unaweza kupanda bajaji. Pale kuna baskeli pia.
Kuna baskeli pia.
Kwa wale ndugu zangu Wasukuma
Unaweza ukapanda baskeli pale. Bei ni rahisi tu, shilingi 500 baskeli na kufikisha kabisa katika kanisa la Omega.
kwa baskeli unafika mpaka kanisani. Kwa hiyo yote hayo basi wewe uchaguzi ni wako mwenyewe, ushindwe.
Kanisani kabisa.
Kwa baskeli utapelekwa, kwa bodaboda utapelekwa, kwa bajaji utapelekwa na kwa gari utapelekwa.
Kwa bajaji utapeleka, ukitaka gari pia utapeleka.
Vyote hivyo vinawezekana ukifika katika lile eneo au kituo cha Africana pale siku ya kesho. Kwa hivyo ukifanya hivyo, basi sisi tunakuahidi ya kwamba utakutana na Mungu aliye hai, Mungu ambaye atakutana na shida, changamoto na mahitaji yako yote uliyokuwa nayo. Abigail ni mtu ambaye pia amekuwa akishughulika sana na masuala hayo, wagonjwa mbalimbali ambao wamekuwa wakiletwa pale kanisani wote, basi amekuwa akideal nao moja kwa moja. Pengine kwa mtu ambaye anajiuliza Abigail ana mgonjwa nyumbani na haelewi sasa na yeye anafanyaje, utaratibu ukoje, huyu anatakiwa kufanya nini?
Huyu anatakiwa kuchukua tu hatua ya kumleta mgonjwa wake, kama yuko kwenye godoro, kama hawezi kutembea, hawezi kunyanyuka, wewe chukua kitendo cha imani, mfikishe pale kanisani na hakika utarudi na mgonjwa wako akitembea nyumbani. Wenye shida mbalimbali, si wagonjwa tu, pengine wana vifungo mbalimbali, nguvu za giza na matatizo yote, pale ndio mwisho wa matatizo yote.
Okay.
Tunasema nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Yes, Kristo.
Ndio mwisho wa matatizo yote ni Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Sawa, basi hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye siku ya kesho tarehe 31. Basi unauaga mwaka 2021 ukiondoka na matatizo yake yote.
Yote.
Unaingia mwaka mpya wa 2022 ukiwa mpya kabisa, unaanza mwaka na Bwana.
Ukiwa mpya kabisa. Kabisa.
Ni raha iliyoje!
Raha sana.
Ehe. Lakini nakukumbusha pia namna nzuri ya kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Hakikisha umefanya hivyo kwa kuingia kwenye simu yako kwenye YouTube channel kule, afu unabonyeza tu kile kitufe cha kusubscribe na kubonyeza kengele pia, ili uweze kupata notification zote, unapata taarifa zote ambazo zinakuwa zinakujia kupitia Haleluya TV. Basi yote hayo sisi tunakwambia we always change the world from pain to praise. Tunabadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu kwenda katika shangwe pamoja na sifa na furaha na kila kitu ambacho tunaamini ya kwamba kinatoka kwa Bwana, kwa sababu maumivu hayatoki kwa Bwana.
Na furaha. Kweli.
Na vingine vyote vibaya vile vinatoka kwa Bwana, kunatoka kwa adui ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha anatesa watu na kuwaingiza katika maonevu makubwa sana, lakini kesho ndio mwisho wa yote.
Ndio mwisho wa yote, mwisho wa matatizo yote.
Amen. Amen.
Usikose.
Amen. Bye. Bado tuko hapa Goba Center. Tunaendelea kuzungumza na mwenzangu Abigail, lakini tunazungumza pia na wadau mbalimbali, watu ambao wako hapa katika eneo hili ambao na wenyewe pia wanatueleza namna gani ambavyo mwaka huu wa 2021 umekuwa. Abigail, hivi jana ulishirikisha mwaka wako ulikuwaje kama kijana?
Nishirikisha kabisa.
Hebu washirikishe na leo.
Mwaka wangu kwa kweli haukuwa mbaya kwa sababu tayari nilikuwa niko katika madhabahu iliyo sahihi.
Ndio. Ehe.
Kwa hata wengine ukipata mahali madhabahu iliyo sahihi lazima mambo yako yaende vizuri. Kwa ndio hichi tunachokifanya, kuwakaribisha katika kanisa la Omega.
Amen.
Ukikaa pale ukatulia, yani maisha yako yatakuwa ni mazuri, unafurahia tu.
Amen.
Mambo yanaenda, unashangaa imekuwaje?
Amen.
Na mwaka umeisha, mambo ni mazuri.
Vitu vinafunguka.
Yani vitu vinafunguka, vinatiririka tu.
Ehe.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kanisa la Omega. Tunapoenda kuanza mwaka mwingine, mwaka 2022, uanze na Bwana na utashangaa vitu vyako jinsi ambavyo vitaendelea kufunguka na mambo yatakuwa mazuri katika mwaka huu.
Amen. Amen. Amen.
Na yale mambo ambayo yalikuwa mabaya katika mwaka 2021 yote ndiyo mwisho. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Fika katika kanisa la Omega lililoko Mbezi Beach Africana, maeneo ya Kilongawima, na utakutana na Mungu.
Amen. Utakutana na Mungu, ndio maneno mazuri ambayo Abigail amekwambia wewe mtazamaji ambaye unatazama kupitia Haleluya TV. Sisi tunaozungumza hapa tuna shuhuda nyingi sana za kumsimulia Mungu juu ya yale mengi ambayo ameyafanya kwenye maisha yetu binafsi kwa mwaka huu wa 2021 na mwaka unaokuja wa 2022 pia kuna mengi ambayo tunatarajia sasa Mungu anakwenda kuyafanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Abigail, kuna wadau wako hapa. Tuwasikilize kidogo mwaka ulikuwaje. Bwana, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Bwana, tuambie majina yako.
Mimi naitwa John Kiduku Machepe.
John Kiduku Machepe.
Ya.
Haya, hili jina umepewa na wazazi hili?
Hamna ile jina la usanii.
AKA.
Ya.
Sawa, Bwana John, mwaka 2021 kama kijana kwako ulikuwaje?
Mwaka 2021 kama kijana.
Ndio.
Yani ndio hivyo, tupo kwenye changamoto za maisha tunapambana.
Ndio.
Ya.
Sawa. Kipi ambacho kilikuwa kizuri sana na kipi ambacho kilikuwa changamoto sana kwako?
Yani hapo.
Nimekukamata hapo.
Ya.
Haya, tuambie ulivyojiandaa kuupokea mwaka mpya wa 2022.
Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu kama hivi wazima, na tunaombe, yani tunamuomba Mungu aendelee kutupa uzima tuone mwaka 2022, ili tuangalie maisha yanakuaje, kama atabadilika au ataendelea kwa magumu kama 2021 au vipi.
Sawa, hebu wape salamu za mwaka mpya ndugu jamaa na marafiki zako kadhaa ambao wewe unawapenda kwa moyo.
Niwape salamu za mwaka 2022.
Wape salamu. 22.
Mimi naombea tu kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kukutana tena kwa mara nyingine.
Nani na nani?
Namuombea kama mjombangu anaitwa Steven Kanuti. Na mwingine kama marafiki zangu wengine, kuna mwanangu mmoja anaitwa Boyka yupo Mbagala huko. Nawaombea wote tukutane tena 2022 Mungu akipenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kuna jamaa mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Eh, bwana poa, inakuwa naitwa Ketrox.
Bwana, tuambie majina yako. Mwaka 2021 kwako kama kijana ulikuwaje?
Mi naona ulikuwa mzuri tu sana.
Kipi ambacho kilikufurahisha sana kwa mwaka huu wa 2021?
Kinifurahisha kwa sababu nilikuwa nakipata nachokitaka.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka unaokuja wa 2022 umejipangaje sasa?
Nimejipanga vizuri sana kuweka mikakati yangu sawa, biashara zangu, maana mimi ninafanya fanya graphics, kwa hiyo najipanga sawa sawa ili kukutana na changamoto yoyote inayotokea hapo mwaka 2022.
Ina nani uliwaambia? Okay.
Yeah.
Sasa kwa kijana ambaye anakutazama inawezekana yeye vitu havikwenda sawa. Na anajiuliza wewe unavyotuambia mambo yako yameenda sawa, ulifanyaje fanyaje? Hebu mshauri na yeye kijana huyo.
Ni kujituma tu mzee, hamna kitu kingine. Yaani kujituma, kujitoa, umeona, kujibrandi, kufanya, kutangaza kile unachokifanya wakati wowote, usiogope, hamna kuona aibu katika kazi. Yeah.
Sawa. Bana, sina kutakia maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya.
Haina shida, haina shida.
Haya, asante sana. Bado tuko hapa na tunaendelea kupata mastori hapa na jamaa wengine ambao wako hapa. Bwana, habari yako?
Safi, hali vipi?
Tuambie majina yako.
Naitwa Khalid Mohamed Bilali.
Bwana Halidi, wewe kama kijana, mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Mi kwangu ulikuwa mwaka wa kawaida tu, kwa sababu naona maisha ndo yale yale, hali ndo ile ile, hamna kinachobadilika. Cha msingi tu nimetoka mkoani, nimekuja kuja kuangalia mazingira mengine. Zaidi ya hapo, tunapambana na maisha, mambo yanaenda.
Ulikuwa mkoa gani?
Nilikuwa mkoa wa Lindi.
Okay. Haya, Dar es Salaam umekuwa kwa muda gani toka umefika?
Na miezi 6 tu.
Sawa. Hebu tuambie mwaka unaokuja wa 2021 matarajio yako kama kijana ni nini?
Matarajio yangu kujipanga na mchakato wa maisha na mambo mengine ili yaendelee, kwa sababu nimekuja kutafuta maisha. Kama nimekuja kutafuta maisha, inabidi nipambane, niendelee na shughuli, basi nipanue ugo wangu tu wa kimaendeleo tu.
Sawa. Haya bana, sisi tunakutakia kazi njema. Sawa. Abigail, umewasikia vijana?
Nimesikia vijana.
Unasikia maoni ya vijana wengi.
Maoni ya vijana wengi kweli ni kupambana, kutokata tamaa mwaka huo mwingine kwamba wanajipanga. Sasa waje kujipanga kabisa katika madhabahu ya Omega.
Moja, kuna changamoto ambayo naiona kubwa. Vijana wengi ukizungumza nao wanafikiria maisha yanatokea tu kama mti unaoota, lakini wanasahau kwamba ni mipango ya mtu binafsi kumshirikisha Mungu na kufanya kazi kwa bidii, ndio yanatokea yale ambayo yes.
Yeah, kabisa. Bidii. Unaona kama kuna changamoto, kuna vitu haviendi, lakini kabisa hayo matatu iliyosema kujipanga, kumshirikisha Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Ndio
Sasa mimi nawakaribisha waje katika kanisa la Omega.
kanisani.
Pale kuna mafundisho mengi ya vijana, namna gani ya kushinda ujana na namna gani ya kufanikiwa katika maisha. Kwanza kuna mafundisho mazuri, baba yetu ana mafundisho mazuri sana.
Amen.
Kwa hiyo watakapofika katika kanisa la Omega, si tu miujiza, si tu wa kuponywa na nini, lakini pia watapata mafundisho ya kuwasaidia wao kukua kiroho na kujua namna gani ya kukabiliana na maisha na changamoto zote za vijana.
Sawa. Basi wewe fanya hivyo hivyo kama ambavyo Abigail amekwambia. Unachofanya ni kunyanyua miguu yako kutoka hapo ulipo ili kuweza kufika kanisani kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na unafikaje kanisani? Basi Abigail anakukumbusha tena namna ambavyo unaweza kufika kanisani. Wewe mkazi wa maeneo ya Goba, lakini wewe ambaye pia hauishi maeneo haya ya Goba, lakini uko katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam, wanafikaje kanisani?
Ukiwa maeneo ya Goba ama unatokea Mbezi Mwisho, Kibaha, Chalinze, wewe chukua tu mabasi Mbezi Mwisho. Pale kuna kituo cha mabasi ya kawaida, utapanda mabasi yanayoenda Kawe, yanapita hapa Goba, yanaenda Kawe, yanaenda Makumbusho, yanaenda Bagamoyo.
Ndio.
Na ukipanda mabasi hayo utashuka katika kanisa, kituo kinaitwa shule. Pale katika kituo cha shule utapanda mabasi mengine yanaenda Tegeta, Bunju, Bagamoyo. Utashuka kituo kinaitwa Africana.
Na pale Africana utachukua bajaji ama bodaboda, utawaambia kulete katika kanisa la Omega. Na hapo utakuwa umefika.
Sawa. Hapo ndio utakuwa umefika kanisani, na kesho basi utakuwa ni moja kati ya wanafamilia ambao watashiriki katika mkesha mkubwa sana ambao unakwenda kufanyika. Tunasema Dar es Salaam yote na mikoa yake ya jirani, kanisa la Omega.
Sana kanisa la Omega Mbezi Beach Africana.
Uelekeo wetu ni moja tu kesho, kuweza kuhakikisha kwamba tunafika pale kanisani na kukutana na yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, Mungu ameandaa kwa ajili yangu, Mungu ameandaa kwa ajili ya Abigail kwa siku ya kesho tunapouaga mwaka 2021 na mambo yake yote na kukaribisha mwaka mpya wa 2022 ukiwa na mambo mapya kabisa.
Kwa ajili yetu.
Tunaanza na Bwana mwaka mpya ili Mungu aweze kuhusika na kila kitu katika maisha yetu kwa mwaka mpya wa 2022.
Mwaka mzima na 22.
Basi sisi tukwambie kwamba hatuna la ziada kutokea hapa Goba Center kwa siku hii ya leo. Tumekutembeza vya kutosha, bado tunaendelea kukutembeza. Kesho tena tutakuwa nayo katika baadhi ya mitaa mingine ya jiji la Dar es Salaam ili kukuweza kukuonyesha hali jinsi ilivyo na namna ambavyo watu wamejiandaa vya kutosha kukaribisha mwaka huu mpya wa 2022 ambao tunautarajia kuupata au kuupokea ikiwa imebakia masaa machache sana kutoka hivi sasa tunavyozungumza.
Masaa machache sana kufika siku yenyewe ya tukio ya mkesha mkubwa sana.
Sana sana. Tunasema mwakani. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nilikuwa na mwenzangu nyuma ya kamera yuko Aban, yuko God Listen pamoja na director Hope Ezekiel, bila kumsahau dereva wetu Bwana Kimaro.
Abigail Alex.
Kwa pamoja basi sisi tunakuaga, tunakwambia bye bye. Mungu akubariki. Haleluya TV. Keep watching Haleluya TV, na siku zote basi maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.